Sasa kuchoka maana yake nini? Ni kupungukiwa na nguvu, hali ya kwamba ulikuwa na nguvu lakini katika mahali nguvu zimepungua, maana yake umechoka. Ulikuwa na nguvu ya kusikia sana, kusikiliza zaidi, ikafikia mahali nguvu zikapungua za kukupa uwezo wa kusikiliza zaidi, ukachoka kusikiliza, ukawa unajisikia yani ni kama unaboreka yani. Lakini mwili unapungukiwa na nguvu, yani umefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka masaa fulani, inafikia mahali nguvu zinapungua. Ile nguvu ya asubuhi sio tena ile ya mchana au jioni, mwili unakuwa umechoka. Lakini nafsi huwa inachoka, inapungukiwa nguvu ya kumudu kustahimili mambo fulani, hususan changamoto na majaribu. Kwa hiyo nafsi inachoka. Sasa maana nyingine ya kuchoka ni hali ya kusikia uzito. Wewe unajisikia mzito kufanya jambo, husikii ari tena. Lakini maana nyingine ya kuchoka ni kusikia hali fulani ya udhaifu, husikii nguvu tena, unasikia unyonge. Ni maana ya kuchoka. Lakini kukosa kuendelea na jambo fulani, kama ndugu amesema ile kazi nikaiacha, alichoka kwamba sitaki tena kuendelea na hiyo kazi. Sasa kuchoka kwa mwili kunasababishwa na kufanya kazi nyingi, kama anavyosema mama pale, anaamka asubuhi saa 11 au saa 12 anaanza kazi, saa 4 yumo, saa 5 yumo, saa 6 yumo, saa 7, inafikia mahali anachoka, mwili unachoka. Wale wenzangu ambao tunafanya kazi za kumwaga zege, asubuhi saa 11 mwili unakuwa fresh, mnalikoroga ile saa 4, mnaanza kulikimbiza, ifika saa 8 mnaanza kutegea. Yani sasa ulikuwa unakimbia, unaanza kutembea, kutembea, mwisho unaenda kukaa chini ya mti, unasikilizia, ngoja nivute upepo kidogo. Mwili umechoka kwa sababu ya kazi nyingi. Lakini kuchoka kwa akili ni pale ambapo akili inakuwa imepewa mzigo mkubwa wa mawazo. Unakuwa unawaza na kuwaza vitu vingi, yani vinaingia kwenye akili alafu havipati majibu. Unajiuliza, majibu hupati. Inafikia mahali akili inachoka. Yani hata ukiambiwa jambo fulani huelewi tena, akili haifanyi kazi yake vizuri ili upate kuelewa, huelewi tena, maana akili imechoka. Yule ndugu pale alikuwa anasikia na kusikia na kusikia. Sasa kilichochoka kwake sio mwili, akili. Maana akili ndio inayopokea ile jambo, linajirudia kwenye akili yake. Sasa mwishowe akachoka sasa. Kwa hiyo kuna kuchoka kwa akili, lakini nafsi au roho ni pale unapohisi huna furaha, umechoka kwa majaribu, unakuwa na huzuni kutokana na changamoto za maisha. Mtu anapokuwa na huzuni ni nafsi yake imechoka, maana furaha huwa inatoka kwenye nafsi. Furaha haitokagi kwenye akili. Furaha haisababishwi na mwili kuchangamka. Nafsi ikichangamka, yani moyo ukichangamka na uso unachangamka. Kukiwa na simanzi la uso huku nje, kuna simanzi linaanzia moyoni. Kwa hiyo moyo unapokuwa umezingwa na changamoto, yani changamoto za maisha huwa zinapokelewa kwenye moyo, zinafikia kwenye moyo, unapitia kwenye hali ngumu fulani, yani moyo ndio ambao una chemchemi ya kulifanya ile jambo liweze kuwa rahisi au gumu. Kwa hiyo akili anapewa taarifa, na yakikosa majibu, moyo anaambiwa wewe bwana, shughulikia mwenyewe ukotajua. Kwa hiyo anakuwa nafasi ya akili na moyo, akili na moyo, inapelekea mpaka mwili na wenyewe pia unakosa nguvu. Lakini changamoto na majaribu yanayopelekea kupata huzuni, huzuni huwa inaanzia moyoni.
Na furaha huwa inaanzia moyoni, haianziagi kwenye akili, haianzii kwenye akili. Ndio maana mtu anaweza akawa na huzuni, ukampa chakula kitamu kabisa asipate furaha. Kwa nini? Chakula kitamu hakimfanyi apate furaha, kwa sababu chanzo cha tatizo sio akili, sio njaa, ni moyo. Bwana asifiwe. Asante Yesu. Kuna mtu hapa hajawahi kukutana na vitu hivi. Nikusaidie neno hili ili utakapokuwa unakutana, lakini kuombee usikutane nayo hii hali ya kuchoka. Kuna watu wamechoshwa na maisha mpaka wasema heri kufa kuliko kuishi. Yaani moyo umefikia mahali ukafa ndani, yaani ukachoka kwa namna ya kuzimia. Moyo ukachoka kwa staili ya kuzimia, kwa mtu haoni hata furaha ya kuishi kwa sababu ya challenge, maisha, changamoto mbalimbali. Kama ukuwahi kupitia, kuna mtu yamkini anapitia, kuna mtu anapitia. Bwana amelituma neno lake, liko tumaini jipya.
Amen.
Liko tumaini jipya.
Amen.
Liko tumaini jipya kwa ajili yako.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi. Kuna siku Yesu katika safari zake za Injili alifika mahali katika bahari ya Galilaya, akakuta kuna chombo na wavuvi wako pale, wengine wanazitengeneza nyavu zao. Akaomba kile chombo kisogezwe, alafu akapanda ndani, alafu akasema, akaamuru kisogezwe kwenye maji kidogo, kwenye bahari. Akaanza kufundisha makutano na kusema nao. Alipokuwa amemaliza kuhubiri, ghafla Petro na yuko pale na kichupi chake. Maisha ya wavuvi kule, huwezi kuvaa suti, wewe ni mvuvi, wana nguo zao. Basi afu ghafla akakutanisha macho na Yesu, akamwambia, chukua nyavu zako tweka mpaka kilindini. Petro alichomwambia Yesu, Bwana, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha nisipate kitu. Kwa lugha nyingine anasema hivi, kazi niliyoifanya usiku kucha nikiwa na nguvu mpaka nikachoka bila kupata matokeo, siwezi kuifanya sasa mchana huu. La pili, katika uzoefu wa Petro, samaki huwa wanapatikana usiku, kwamba ukizitupa nyavu usiku samaki utawapata tu. Sasa unaponiambia sasa hivi mchana na maji yamechemka, samaki wamekwenda chini zaidi, kwenye vilindi vya chini zaidi, hatuwezi kupata samaki. Jibu la Petro lilikuwa limebeba uzoefu wa kazi aliyoifanya miaka ya kutosha. Bwana, nimefanya kazi usiku kucha, kazi niliyoifanya ni ya kuchosha, sijapata chochote. Kwa kuniambia kwenda tena kilindini, bora nijaribu. Bwana akamwambia nenda. Sikia Petro anasema sasa chake, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako nitazichukua nyavu nitweke kilindini. Pamoja na kwamba amechoka, pamoja na kwamba ana huzuni ya moyo, pamoja Na kwamba amekatishwa tamaa na mazingira aliyopitia usiku kucha, amepigwa baridi usiku kucha, pamoja na kwamba Petro huyu ameng'atwa na mbu usiku kucha, amekutana changamoto nyingi usiku kucha, lakini samaki hajapata chochote, hata wamboga hajapata. Lakini akasema kwa neno lako Bwana. Kwa lugha nyingine, yani nakuheshimu wewe tu, lakini si kila ambacho unaniambia nikifanye. Wewe tu nakuheshimu Yesu. Jamaa akachukua nyavu kinyonge, akaweka kwenye mtumbwi, akawaambia na wasaidizi twende. Wakapiga kasia zao, wakaenda wakafika kilindini, wakatandaza nyavu. Utafikiri Yesu alikuwa amewaandaa wale samaki. Maandiko yanasema samaki waliopatikana ni zaidi ya chombo walichokuwa nacho cha kubebea. Maana walipojazwa kwenye mtumbwi wao, wakawa wanahisi kama mtumbwi unataka kuzama. Ikabidi wawapungie majirani zao waje wawasaidie wabebene kwa chombo cha jirani. Kuna mtu hajanielewa hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia, Petro akasema kwa neno lako Bwana nitakwenda. Sipati picha kama Petro aliondoka kwa furaha au aliondoka na huzuni yake, akimtazama aliyemwambia nenda, kana kwamba amelazimishwa. Ila alichoenda nacho Petro ni lile neno la Bwana, alibeba nalo, pamoja na kuwa na nyavu, lakini neno la Bwana lilibeba. Kwa sababu hilo ndio limesababisha aondoke pale ufukweni. Kwa hiyo asingeliacha hili neno. Haleluya! Ninapenda neno la Bwana kwa sababu linazo nguvu. Neno la Bwana linazo nguvu. Neno la Bwana linaumba. Neno la Bwana linafanya vitu viishi. Neno la Bwana linafanya maumbo ya vitu mbalimbali. Ninalipenda neno la Bwana. Akaenda aisee, umetupa nyavu. Samaki wakawa wanakimbilia kwenye nyavu za Petro kama wameitwa. Samaki wanaingia, Petro anachukua anaweka kwa mtumbwi, anaweka kwa mtumbwi, mtumbwi ukajaa. Baada ya kujaa, sema nataka kuzama, tufanyaje Petro? Akawapungia wenzao kule, wakaja. Wala ambao mmewahi kuishi ziwani. Siku moja nilikuwa nasafiri kwenda Ukerewe, nilipopanda kwa meli ile MV Butiama, ghafla kabla meli kuondoka, tulikuwa tunatangaziwa namna ya kuweza kujua mazingira ya ndani ya meli, kwamba exam msalani ni wapi, lakini kuna maboya, maana yake nini? Ikitokea ajali imetokea, unatakiwa lile boya ulishike vipi na usiende wapi, lakini ukimbilie wapi. Lakini ukijikuta huko kwenye maji, wanasema hivi, usipunge mkono hivi, unatakiwa ukunje ngumi, alafu unafanya hivi. Ukikunja ngumi alafu ukawa unafanya hivi, mtu mwingine anayepita majini mle mle kule akiona ngumi, maana yake unahitaji msaada. Ila ukipunga hivi, maana yake muwe na amani, mambo huku pia yako safi. Nikasema huyu jamaa ana akili sana, maana mimi ningejikuta ninaogelea alafu ninapunga hivi, hata naona watu kule wanakuwa alafu napunga hivi, kumbe ndio naambia bye bye. Jamaa akakazia hicho kipengele akasema, usipunge mkono hivi, kunja ngumi, alafu kinyosha hivi, maana yake kwamba unahitaji nini? Msaada, unataka kuzama. Kwa hiyo Petro, mimi sijui aliwapungia kwa ngumi au aliwapungia hivi, lakini walielewa wakaja.
Akamwambia Isee, baraka za Bwana zimepiga hodi kwa nyumba yangu. Haya, niambie, bado huzuni Petro atabaki nayo? Maana moyo umepata majibu ya maswali yake tayari. Changamko la uso, simanzi ya moyo imeondoka. Petro sasa anaenda ufukweni. Cha kwanza alichofika sio kusema Yesu asante kwa neno lako. Alimwambia Ise, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni nini? Mimi ni nini? Dhambi yake imetoka. Na kwenye semina alikuwepo. Yesu amefundisha kwanza, alipomaliza ndio akamwambia enda. Jamani, ilikuwa ni gumu hata kuokoka kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kumbe ndio maana maskini wanajeuri hata kuokoka hawataki. Yesu akasema, wewe nimeshakuona shida yako. Injili hii ya tubuni huwezi kuielewa bila injili ya majibu ya maswali. Sitakuita kuja kusalisha sala ya toba, tubu mwenyewe. Petro hakuitwa na Yesu akatubu, alienda mwenyewe kutubu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naomba unisikilize. Tunapitia katika mambo mengi ya kuchosha, vitu vingi vya kuchosha, lakini liko tumaini mwanangu. Mwanangu, liko tumaini, na tumaini linapatikana kwa neno la Bwana. Neno la Bwana lina majibu. Neno la Bwana litakuelekeza. Neno la Bwana litakuongoza. Neno la Bwana litakupatia njia ya kupita ili upate changamko. Kuna watu wanapita katika vipindi vya kuchoka akili zao, kuchoka mioyo yao, kuchoka miili yao, kwa sababu ya hali ya mazingira wanayopitia. Wamepambana, wamepiga mavita, imefikia mahali wanaona kama mishale imewaishia. Sasa wamechoka, choka, hakuna ari tena. Kuna mwingine anapitia hali ya kuchoka mpaka hata anaona sasa hata Biblia ni mzigo kubeba, maana nimefanyaje? Nimechoka. Ndugu mmoja aliyekuwa anapitia kipindi cha kuchoka anasema, ninatamani hata Biblia itangulie kanisani, maana nimechoka. Yaani hata nikifika kanisani mimi nakaa tu kwa sababu tu anasema twende kanisani, lakini vinginevyo nisingeenda. Changamoto za maisha zinachosha, majaribu yanachosha, misukosuko inachosha, na hasa pale unapokuwa umeweka guarantee ya muda kwamba yamkini hapa Bwana atanitokezeshea, na sitokeze. Sara alisubiri Isaka akachoka. Hebu sikia, nimechoka. Kuna mjakazi pale, mimi nimechoka kusubiri. Sawa, Mungu aliahidi, lakini sasa mbona kieleweki? Ingia kwa mjakazi. Akamtafuta Isaka, akamtafuta Isaka kwa nani? Kwa ajili. Sara amechoka, lakini Hana pamoja na kuchoka na kuwa na uchungu akasema hakuna cha mjakazi hapa, nitaendelea kumimina roho yangu mbele za Bwana mpaka kieleweke. Haleluya! Musa anaambia Israeli, ninapanda kwenda mlimani nikaongee na Bwana. Wamemsubiri wiki ya kwanza bila bila, wiki ya kwanza na siku kadhaa Musa haonekani. Siku ya 20 mwezi, siku 30 zikakata, Musa haonekani.
Musa ndiye anayepewa maelekezo, twende Kanaani, hatupajui sisi Kanaani. Haruni tuambie, yuko wapi Musa? Na simu hazipo. Tunajuaga mlimani anakoenda. Aise, mimi siwezi kuingia pale. Aise, ukiingia pale kichwa kichwa kiwenyewe. Wamesubiri, wamechoka. Siku ya 31 mpaka siku 40. Musa amezama kwenye uwepo wa Bwana na shanda rabaka sakata bagolika talababagi. Hasikii hata uchovu, ndio kwanza nguvu zinaongezeka. Watu huko kumsubiri wamechoka. Mtafuta majibu hachoki. Wanaosubiri majibu wamechoka. Nani alipaswa kuchoka? Anayetafuta au anayesubiri majibu? Sasa angalia hesabu hizi. Aliyeenda kutafuta majibu hachoki, anasikia nguvu, hajala hajanywa siku 40. Nyie mnachinja na kondoo na mana huku mnapata, na nyama mnakula, na mtama mnakula, yeye hata maji hana, alafu hachoki. Alafu unasema tumechoka kumsubiri. Sikiliza Haruni, acha huyu ndugu hatujui na Mungu wake kilichotokea. Ushauri ndio ni mzuri, ushauri. Na kiongozi mzuri anayepokea ushauri wa watu. Sio kiongozi mzuri ambaye apokee ushauri. Tutakushangaa kama ushauri wetu utaukataa. Lakini sisi tumekuja kukushauri. Kweli Musa amekuachia kazi hii. Kanaani hatupajui. Sawa, Yoshua yupo alienda kupeleleza, lakini bwana mdogo yule, wewe ndio mzee hapa. Lazima kuna vitu vingine uangalie na umri, mtu wa kumwelezea. Sasa Yoshua bwana mdogo wewe hatuwezi kuongea na sisi bwana mdogo yule. Angalau wewe mzee mwenzetu tuongee mambo ya kizee. Sasa tulilichakata jambo hili, tukazungumza kama wazee, tukateta, tumekubaliana. Ni wazo lakini ni wazo. Kama wazee tumekaa tukakuteta kule, tukaliteta ile jambo kwa kina, kwa kina. Ukilipuuza shauri yako, mkutano huu wafe hapa, shauri yako. Maana ni bora mngetuacha kule. Bora mngetuacha Misri kuliko kututelekeza hapa. Hii tunaona yani hii haiji. Angetutumia hata ujumbe. Haiji. Sasa mtu kimya, angekuwa anakuja basi hata kwa wiki mara moja anatuambia bana niko salama. Sasa hamna marejeo. Watu wanasubiri majibu, wamefanyaje? Wamechoka. Ushauri wetu Haruni, waite watu alafu watoe mchango wa sadaka za dhahabu, hereni, bangili na mikufu. Na sisi tuna kidogo mchango wetu tutatoa, na vipande vya dhahabu tumetoka navyo. Hapo tutengeneze ndama atakayetuongoza. Sasa tunaongozwa na nani sasa? Maana Mungu mwenyewe anaongeaga na Musa tu, sisi hata hatujawahi kumuona. Anatuambia tu Mungu amesema, Mungu amesema. Sasa hii hata hatujui wanaongeagaje. Bora utengeneze ndama hapa. Basi huyo atuongoze huyo. Haruni akapokea hili. Lakini kama mnachokisema kama kinaingia moyoni, maana hata mimi nilikuwa na wazo hapa, lakini kwanza mmenisaidia, niwashukuru, mmenisaidia. Maana nilikuwa nawaza na mimi hapa. Wazo hili naweza likawa ni jema. Sasa ni hivi Haruni, sisi tumewakilisha, lakini mkutano kule wamechoka. Jambo hili lisichukue muda, sijui mpaka uitishe na kuandaa kamati za nini. Kamati ni sisi wenyewe. Wewe itisha mkutano, walete mchango, na sisi tutasaidia kuhamasisha watu walete mchango. Jambo hili lifanyike haraka. Tusimame twende nyumbani, tumechoka kusikiliza. Simama, simama tumshukuru Mungu. Simama juu yako, maana tumechoka kusikiliza. Simama, simama twende nyumbani. Tutaendelea wakati mwingine. Tutaendelea wakati mwingine. I say Yesu ni mwema. Yesu ni mwema sana. Ya, kipande hiki kitaendelea wahi ibada inayofuata. Kitaendelea, tutaanza mapema. Ya, watu wana tabia za kuchoka. Wengine hapa wamechoka. Asante sana. Utukufu kwa Yesu. Asante sana. Oh, asante Yesu. Simama kwa miguu yako sasa. Ya, lakini liko tumaini kwa ajili yako. Sema amina katika jina la Yesu.
Liko tumaini jipya tena katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama umechoka, lakini liko tumaini. Musa wako hajafa mlimani, Musa wako yupo na atakuja na majibu yaliyokamilika. Sema amina. Usitengeneze ndama katika jina la Yesu, maana Musa yuko. Usimtafute Isaka kwa Ishmaeli, sema amina. Endelea kumngoja Bwana, maana liko tumaini jipya. Sema amina. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya neno lako, neno lako la uzima. Asante kwa kusema nami. Nalikuwa nikisikia kuchoka, lakini kwa kipande cha neno lako ninapata tumaini tena, kama Petro alivyopata tumaini, nami nasikia kuamshwa tena. Nitazichukua nyavu zangu na nitaenda tena baharini, nitaenda tena baharini, maana liko tumaini. Haijalishi Bwana, nimefanya kazi ya kuchosha kwa muda mrefu kiasi gani, lakini ninachoamini ni neno lako Bwana. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Baba, asante kwa neno lako. Baba, asante kwa neno lako. Baba, asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nirejeshe furaha ya moyo wangu, tumaini la moyo wangu. Ee Bwana, nipe nguvu mpya niweze kusonga mbele, niendelee na safari kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, nakushukuru, ninasema asante katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao toka asubuhi wameingia mahali hapa na wamekuwepo Bwana wakisikiliza neno lako, lakini pia na kufanyia ibada ya Mungu wa pekee. Niombe kwamba Bwana, ibada ya siku ya leo ifanyike kuwa na matokeo ya kipekee katika maisha ya kila mmoja. Sifa na heshima na utukufu na kurudisha Mungu wa milele. Ninasema asante kwa maana fadhili zako ni za milele na nguvu zako e Bwana zinazotenda katika ulimwengu wa roho na matokeo yake katika ulimwengu wa damu na nyama. Nguvu zako hizo e Bwana zikapate kuambatanishwa na roho ya kila mmoja, zikaambatanishwe na dada yule, zikaambatanishwe na yule kaka, zikaambatanishwe na yule mama, zikaambatanishwe na vijana, zikaambatanishwe na watoto wetu. Nguvu zako e Bwana zikapate kuambatanishwa na kila mmoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ukayafanya yaliyoshindikana kuwezekana e Bwana katika mwezi wa 9, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, nakushukuru, ninasema asante katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkutano tuseme amen, amen. Shangilie Bwana kwa makofi.